Faith in Christ, faith in Christ, faith in Christ, faith in Christ.
Hello, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Natumai pia nanyi mzima popote mlipo. Ni matumaini yangu kila mmoja ni mzima. Na siku ya leo tunaenda kujifunza neno, tunaenda kuendelea kujifunza neno la Mungu na Mungu akaweze kutukuzwa ndani ya mwana. Na siku ya leo tunaenda kujifunza kwa kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi mlango wa 12. Kitabu cha Warumi mlango wa 12, tunaenda kuanza mstari wa 16. Mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge. Msiwe watu wa kujivunia akili. Msimlipize mtu ovu kwa ovu. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Neno la leo linatufunza kwamba tupatane nia zetu, tupatane nia zetu sisi kwa sisi. Msinie yaliyo makuu, usijivunie mambo makubwa, usijivunie na mambo ambayo ni ya akili yako, vitu ambavyo ni vya unavifikiria kwa akili yako. Usijivunie mambo ya akili yako, usijivunie vitu ukasema eti kama si akili yangu, kama si mimi, hii haingefanyika. Hapana, unafaa umtukuze Mungu. Usijivunie akili yako hata siku moja, maana si kwa akili zetu wala kwa nguvu zetu. Tusijinuie makubwa, tusijinuie mambo makubwa, tujishushe, tunyenyekee, tuwe watu wa kunyenyekea, tusiwe watu wa kujivunia mambo ambayo hayampendezi Mungu. Yeye ndiye anayetuongoza na yeye ndiye anayejua hatima yetu. Tusijivunie mambo ya akili zetu ili tukaweze kumpendeza Mungu. Usimlipe mtu ovu kwa ovu. Eti mtu amekutendea ubaya nawe unataka umlipize huo ubaya, ama unataka ulipize ubaya aliyokutendea. Hapana, usilipize ubaya kwa ubaya, usilipize ovu kwa ovu. Mtu atakikutenda ubaya gani, unafaa umsamehe na uachilie. Usilipize neno lolote, unaachia Mungu. Yeye ndiye atalipiza, si wewe. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Tendea kila mtu yaliyo mema yenye wewe mwenyewe unapenda kufanyiwa, pia nawe penda kufanyia wenzako. Yenye unataka utendewe na mtu mwingine, pia nawe ebu tamani utendee na mtu mwingine, naye Mungu wa mbinguni atakubariki. Kwani sababu yeye kwa neno lake ndio amesema tuangalie, tutende mema machoni pa watu wote. Kwa hivyo usitende mema kwa watu ambao unawapenda, hapana, ni kwa watu wote. Tutende mema kwa watu wote. Kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Kwa hivyo unakaa na amani na kila mtu, usijitenge na watu, usiwe mtu wa kiburi, mtu wa kinyongo, mtu wa kujiinua. Hapana. Usiwe eti kwa sababu uko na pesa, kwa sababu uko na biashara kubwa, unakuwa unatumia, unasema hii yote ni kwa akili zangu, unakuwa mtu wa kujivuna. Mtu akifanya kitu kidogo unaanza kumlipiza ama unataka kufanya ovu kwa ovu. Hapana. Tumpende Mungu na tutende mema kwa kila mtu, tutendee kila mtu mema, usilipize ovu kwa ovu na usiwe mtu wa kujiinua ama usiwe mtu wa kutumia akili zako. Kwa kila jambo mshirikishe Mungu, kwa kila jambo wacha Mungu awe mbele, wacha Mungu mwenyewe akaweze kutangulia kwa kila jambo tutalolifanya, wacha Mungu mwenyewe akaweze kutukuka katika kila kitu tunachokifanya. Mungu mwenyewe akawe shahidi wa mambo yote na tutakaa kwa amani.
Kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Kwa hivyo uwe na jirani yako, unakuwa na amani na yeye. Hata kama amekutenda ya ubaya gani, usilipize uovu, kuwa na amani na yeye. Huenda ikawa labda hapendi, ako na magari labda akipita ana makelele, wewe kuwa na amani. Usiseme oh, wacha nifanye kitu ndio asirudie tena. Hapana, usilipize ubaya kwa ubaya. Akikutenda ubaya, hebu nawe mtendee wema. Akikutenda ubaya, usimtendee ubaya, mtendee wema. Na tusiwe watu ambao hatuna amani na majirani, ama tunatenga watoto kwenda kwa jirani fulani, unamwambia nisikuone kwa kina fulani, sitaki kukuona ukienda kwa kina fulani. Hapana, hiyo ni kuwa na chuki, na chuki ni mbaya. Tunaambiwa tuwe na amani na watu wote ili Baba akatukuzwe ndani ya Mwana. Kwa hivyo tunafaa tuwe na upendo, tuwe na ushirikiano, tuwe na umoja na tutampendeza Mungu, kwa sababu yeye ndiye aliyesema, si mwanadamu, ni yeye ndiye aliyesema. Tusitumie akili zetu, tuweze kumtumaini yeye kwa kila jambo, kwa kila hali. Unataka kufanya jambo, mkabidhi yeye na yeye ataweza kukusaidia. Usiweze kutumia akili yako mahali popote. Naye anatukuzwa kwa mambo manyonge. Kwa hivyo unafaa unyenyekee na yeye atakuinua. Usiwe mtu wa kujiinua, usiwe mtu wa kujiproud, usiwe mtu wa kuona wewe ndiwe wewe. Hapana. Wacha yeye Mungu mwenyewe atakuinua. Mungu mwenyewe ataweza kujitukuza ndani yako, kwa sababu yeye ndiye aliyekuchagua na yeye ndiye amefanya mpaka ikawa vile imekuwa. Kwa hivyo usijiinue na wala usitumie akili zako kuweza kujiinua ama kujisifu. Hapana, usitumie akili zako. Mweke Mungu kwa kila jambo, naye Mungu wa mbinguni ataweza kukuinua viwango hadi viwango vingine. Na Mungu wa mbinguni atawabariki sana. Tutaweza kuendelea kwa kipindi kingine ambacho tutakuwa nacho, tuendelee kujifunza neno la Mungu polepole, na tutaweza kujua Mungu anapenda tuwe vipi, anataka tukae vipi, anataka tuishi vipi. Je, tulikosea huko nyuma? Uwe mtu wa kutubu, uwe mtu wa kuambia Mungu hakusamehe, na uwe mtu wa kuacha dhambi. Jitahidi ili uweze kuacha dhambi, naye Mungu wa mbinguni atatusaidia. Tutaweza kushinda dhambi na tutaweza kuwa washindi zaidi ya washindi. Tuwe na tumaini mbele za Mungu, naye Mungu atatusaidia. Tumsogelee Mungu kila wakati, kila saa, kwa kusoma neno lake, kwa kufuata neno lake, na tutabarikiwa sana sana sana. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare my video. Mungu awabariki sana. Shalom.
Please don't forget to subscribe, like and share my video. Thanks for watching.